So good morning, Kenyans, and it's a good day, a fairly good day. Happy New Year. But now I'll have to speak in Kiswahili, so I won't be like speaking in English anymore. And yeah, pardon me. So nitaongea kwa Kiswahili leo. So mwaka mpya wa Kenya na muwe na mwaka mpya wenye fanaka. Sasa kama Wakenya tumeona mtu anaitwa Maina Njenga na mtu anaitwa Makarina, Mike Makarina, jamaa ingine ya Meru. Nataka niwaambie hivi. Nilisikia hizo declaration mnasema ati sijui ni declaration ya wapi. Hiyo declaration hiyo ni yenyu vile mlibebana. Na juzi Makarina alikuwa 3 weeks ago, Makarina alikuwa amesema anataka kuonana na Maina Njenga. Kwa hivyo nyinyi si marafiki, it is for convenience. Na wewe Makarina unajaribu kutafuta jina na Wakikuyu, wewe ni Meru. Wewe ni wa Meru na ile kitu iko unajaribu kutafuta relevance na kukuja kupiganisha Wakikuyu. Wacha nikuambie wewe na ushike. Wewe ni mtu ambaye unaongeaga upuzi mtupu. Wewe ni kiwete miguu, nilikuwa naona wewe ni kiwete miguu na nakuhurumia. Lakini sasa nimekuja kuona wewe uwete mpaka wa akili uko nao. Hiyo mkutano mlikuwa mnafanya hapo, mkutano kwa Wakikuyu, mkutano haina wamama, hiyo si mkutano ya siasa. Hiyo ni mambo yenyu mlikuwa nayo. Na hiyo ni statement mlikuwa mnataka kufanya kwa Wakikuyu. Na sisi kama Wakikuyu hatuyuko nyuma ya serikali. Hiyo muelewe hivyo. Serikali tuliipea kura 2022 na hiyo maneno ikaishia hapo. Tumeona hii serikali ni ya upuzi mtupu na tumegeuka na hatufuati serikali tena. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi na hiyo watu wenyu ngiri mbili hapo, fuateni. Watu ngiri mbili na Wakikuyu milioni naenda mbili na 2.8 wapiga kura peke yake. That is nonsense. That is rubbish. Na nawaambia hivyo leo hii. Unde kwira uru ari uwe Makarina. No menyo uru ari ukeja ugathanga Gikuyu naja ukiethaia ati mbi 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 wijite gwiciethera iritwa riaku chora na ara Meru. Nau ino ukaa kwa mubunge. Nau ino ukaa kwa MCA. Nau ino umba inya kurugama giti utumba uje kurugama nde ya iku. Lakini batu ba iku na ba Meru tithairwo ti gintu kimwe. Koguo ukareta uchinga bwaku no wa bwaku wije kureta mantu naja wije uthanga bangi wethetie tuti ukuona. Tunakuona sana. Na usikuja kusumbua watu. Njuri Ncheke iko pande ya Meru. Kiama kiama na kiama ici ingi ziko pande ya Wakikuyu. Wewe sasa ukianza kuruka mipaka unakuja kupiganisha wale watu wengine pande hii. Wewe, and we shall deal with you. Usione ati kama ati ni hivyo hivyo. Na wewe nakuambia aje, kuja mkutano Nanyuki. Mimi ni wananyuki. Kuja mkutano Nanyuki, ukuje ufanye hivyo unafikiria. Kuja tu hivyo mlikuwa mnasema hapo hivyo, tutakuwa tunawaongoja. Na hakuna siku mkutano inafanywa ati mfikirie ati sababu ati waheshimiwa ati wakuja ground. Wanakuja ground kufanya nini? Nani aliwaambia ati wasipokuja ground ati maendeleo ni ikae? Miaka ya Moi 24 hatukupata maendeleo. Hizi barabara tunaona Kenya ni za Kibaki na Uhuru. Hii serikali hakuna kitu inafanya hata moja. Ni nini imefanya? Eh? Don't come telling us rubbish hapa hivyo, una upuzi mtupu. Wewe kama uko na kadi ya viwete ya disabled, tumia vile inafaa. Enda uimport magari ukuje uuze, enda ufungue biashara, ulipishwe pesa kidogo. Lakini kuja kusumbua watu hapa hivyo, Wakikuyu kuuza uoga huku huku sasa nayo hapana. Na hiyo mimi nakuambia live. Tuko na wazee wa maana. Huko Meru tuko na Peter Munya na ndiye tunapea president. Wewe kama unafuata serikali, wewe hiyo akili yako naona hiyo akili yako na hiyo miguu yako yote ni kiwete tu. Na si kwa ubaya na nisamehewe na raia. Lakini wewe kuja kujaribu kutuuzia uoga na kuja kujaribu kuamsha maneno mengine hapa na kujaribu kuja kuuza uoga, hiyo ndio tunakuambia Kenya na Kenya gutumbika bate na ndikwira uru ari we wajukia barabara eu kwijo ugatirima najo no tienda. Wewe kaa Meru, piga siasa ya Meru huko, fanya vile unafanya, lakini usije kutuambia maneno ya upuzi. Sisi hatuna pesa kama wewe, hiyo unapeana mamilioni.
Sisi ni watu ambao tunakufa pale tukienda kwa hospitali kutafuta SHA na SHI. Sisi ni watu ambaye tunakumbwa na mashida mingi sana huku hivyo nje. Eh? Wakati hakuna barabara na unakuja kutuambia maneno ya upuzi mtupu hapo. Sasa kufikia hapo, Wakikuyu wote, Wakikuyu, na mnajua sisi hatutaki ati mtu ya kitu ingine, tunataka mtu, hatutaki kupewa. Sisi tunataka mtu anatupea conducive environment ya kufanya kazi, mtu anatuundia hewa mzuri ya kufanya kazi, biashara. Na saa hizi kwa Wakikuyu vile tunaona, Wakikuyu tumekuwa watu ambao tumetapatapa sisi wote. Ule mtu tunaweza pea hiyo kiti ni Martha Karua, lakini hata Amerika, I mean America haijafika kupea mama kura ya president. Kwa hivyo ile kitu tutafanya sisi kama Wakikuyu tunarudisha mkono. Tumepewa Kenyatta na Meru, tumepewa Kibaki na Meru wametuunga mkono, tumepewa Uhuru wametuunga mkono, na hata hii walituunga mkono tukienda kwa hiyo wheelbarrow. Sasa tunahama sisi wote tunaenda upande wa Meru. Tunachukua yule mtu ambaye akili yake iko salama kutufikisha the next step, tuweze kujitafutia. Sababu sisi si watu wa kupewa. Kwa hivyo hapo tunapea yule mtu level headed, tunapea Peter Munya kiti ya president. Kwa nini? Sababu ile makosa inatukula saa hii na ndio inatukula ni sababu ile mto kubwa iliingia kwa mto kidogo. Pole sana Wanandi na Wakale, hiyo the Kalenjin community, the Rift Valley community. Nyinyi mlipiga 1.5 million votes. Na mimi sina ubaya na nyinyi, but hivyo ndivyo ilivyo. Huyu mtu yenyu alituchukulia ufala sababu nyinyi mlikuwa na 1.5 million votes. Sisi tukakuja na 3.9. Hii ingine 1.7 alikusanya Kenya mzima. Alitapatapa hivyo akapata kidogo pale kidogo pale kidogo pale akajaza hiyo wheelbarrow yake. Raundi hii ile mto kubwa haingii kwa mto kidogo tena. We are not going to do that mistake. Kwa hivyo tunapea Peter Munya, tumpee president. Kutoka hapo hivyo tutapea mtu anaitwa George Natembeya. Ni yeye ana whip huko hivyo kwa Wabaluya na Wabaluya na wa congratulate Mulembe Nation, congratulations. Nyinyi mmeshika hiyo kijana kama kitu kingine, na hiyo mtu alikuwa anatufanyia kazi hapa Rift Valley. Mimi ni wa Laikipia. George Natembeya is very sober. Apate deputy president. Na mshikilia yeye na sisi tunashikilia yeye na huku hivyo kabisa tumeshikilia na tunapenda hiyo jamaa. Hiyo jamaa ni mjamaa yetu. And he's mature. Atatupea environment ya kufanya kazi na amewaambia huko ni tawe, tawe, umaskini tawe, nini tawe, mambo mbaya tawe, environment ya biashara tawe, kukosa masomo tawe. Kutoka hapo tunataka discipline katika National Assembly. Kwa hivyo Speaker of the National Assembly tutapea Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, he's very good, he's very good for president, he's very good for deputy president, but the end of the day, na nyinyi Wakisii nitawaambia kitu moja, Wakisii hampendi kupiga kura. Mkiamua ni loyalty, mnapeaga mtu mmoja kura, sikatai hiyo, lakini hampendi kutokea kupiga. Na umwangalie last time mlitokea wangapi? Waluo, you are our friends. Wachana na hii maneno ya Raila kushinda akiwaambia nini TB Mtialala. Huyo mzee nimemshikilia last year, mimi nilikuwa last year but 1 2022 nilikuwa Azimio, tunamsukuma, tumemsukuma sana. But this guy is not charismatic and he is like amekuwa kinyonga. Amekuwa kinyonga, kugeuka rangi, kugeuka rangi, hata nyinyi wenyewe. Raila akishiba hamjashiba. Kwa hivyo it comes to a time you decide what is best for you and your children. Kwa hivyo mimi nawaomba Waluo, mtatupea yule mtu angefanya kazi. Sababu last time wakati ya Kibaki mlikuwa na Raphael Tuju, ilibidi mng'oe hadi maji yake yenye alikuwa amewaletea. Ile choo mlikuwa mmejengewa na wani wa Iguru huko hivyo Kibera, mkabomoa. Lakini kwa saa hizi Gen Z hata Waluo wametuonyesha ukweli, things can change. Kwa hivyo line up ni hiyo. Hii serikali ingine mimi sitapanga na sitawaambia vile mtapanga, lakini nimewaambia ile kitu iko. Ile mto kubwa ambayo ni Mount Kenya region haitaingia mto kidogo. Lakini ile mto kubwa Mount Kenya region ambayo ni Wakikuyu itaingia pande ya Meru. Tupee Peter Munya. Because this is this guy who has got the right mind to do what can be done to make a people great. Ni yeye na hakuna mwingine. Ama kama kuna mwingine wewe jaribu kutuambia, lakini usikuje kutuambia ati hapa ati Kindiki. Kindiki hata 2013 wakati walikuwa naenda Hague alikuwa pande ile ingine, aliruka jamii yake akaenda pande ile ingine kutetea wale wengine.
Na haturudi nyuma sababu hata Kibaki alituambia don't go back to what has been gone. That is water under the bridge. Kindiki hatuwezi mpea na hatutaimsikiliza. Na hatutaimsikiliza. Na kama akitaka kusikizwa na kifua, atafute watu yake ya matope, atengeneze wamsikizange. Ah, kina Kabogo alikuwa anapiga kelele akiwa nje, ameingizwa kwa serikali. Hao kina Mwangi Kiunjuri wako hiyo tu bado Kenya Kwanza. Hao watu wengine kina Moses Kuria ako tu huko ndani anaimba akiwa tu huko ndani. Kwa hivyo at the end of the day tunapea wale wanaume wamesimama na makende yao mbili. Peter Munya tunakupea president. Na ujitokeze vizuri. Nimeona Meru unafungua maofisi. George Natembeya, jikaze kimwanaume. Bring the Luhya nation pamoja, Mulembe nation yote ilete pamoja. Hiyo wajamaa wengine they don't have the charisma. They are not even charismatic. They are not. Huyo ni mtu yote alikuta baba yake ako hapo anataka kuwa sababu baba yake alikuwa. Rubbish. Just because your father was does not mean you will be. Hiyo nayo hapana. Nikimalizia nimesema hivi. Maina Njenga, Mike Makarina, hiyo maneno mnajaribu kufanya tulikuwa tumewaona over 10 years ago na mpaka saa hizi tunawaona tena na haitakuwa. Na hizo maneno mnasema ati mtapigia sijui ati president, mtapigia Kindiki, that one will change nothing. Finance bill tulifanya protest tukijuaga kuna president na kuna hao deputy president. Tumekuwa tukifanya maandamano hata ya abductions tukijua kuna president na deputy president. Mtu akitaka heshima ajiheshimu na heshimu wengine. Heshimu wengine uheshimike. Lakini kama utuheshimu hakuna pahali tutakuheshimu hata sisi. Na umebakisha miaka 2 ya kufanya kazi. Ya tatu ni ya siasa 2027. Na nikuambie kitu moja. Kwanza Maina Njenga, wewe nikuambie. Wewe unakuja hapa Laikipia, unakuja una disorient watu, watu sababu wanakuogopa, wanaenda wanapea John Kinyua. Eh? Last time nilikuwa kwa hiyo debe ya senator, na hiyo debe bado niko. Na hiyo debe wewe na John Kinyua nitawapanguza asubuhi. Nitawapanguza kama meza asubuhi. Eh? Hiyo kiti ya senator hiyo na ujue. Wewe fanya hizo maneno unafanya na huko, kaa ukifanya hiyo maneno mnafanya na kina Makarina na huko. Lakini kiti ya senator nimekuambia hiyo wewe ni wewe unafanyanga watu na pia John Kinyua, na John Kinyua hakuna kitu anaongea ya Laikipia, ajui kuongea hivi, asemangi kitu. Hata heri kama Umurango wa Kirinyaga tunasikia akisema majani chai yao, ni majani chai hapana mchele yao, anasema makadamia yao. Kina Samson, kina Cherargei tunasikia akiongea. Kuna senator wanaongea. Kinyua hajawahi ongea kitu ya Laikipia, ni kama hata hajui Laikipia kuna mashida. Lakini sasa sababu yeye alijuaga watu wakiogopa Maina Njenga anapita. Wakiogopa Maina Njenga anapita. Wewe. Sasa hiyo ndio sasa na mimi nakuja kubadilisha kivyangu. Hiyo mimi hiyo kiti ya senator hiyo ni kubanjuka nayo asubuhi na mapema 2027. Na nimewaambia mtu ambaye anajua Nanyuki, ukikuja Nanyuki pale kuna heshima ba. Kwa hivyo heshima ni ba. Mtu akitaka kuheshimiwa aidha aende asome hiyo jina itaitwa heshima, aingie hapo hivyo apate heshima hapo, ama aheshimu raia na Wakenya na yeye tumheshimu. Na kufikia hapo mimi sioni kama niko na kitu kingine ya kusema. Kwa hivyo everyone have a happy new year and a prosperous one. And I'll have to say bye bye and bye bye.